Haya basi, tuanze na taarifa yetu ya kwanza. Ni kwamba timu ya taifa ya Shujaa ya wachezaji saba kila upande imekuwa ikifanya mazoezi yake kwenye uga wa Kasarani hapa Nairobi, ikiwa inajiandaa kwa mashindano ya Olimpiki mjini Paris, ikiwa ni mchezo wa raga. Timu hii imefanya vyema. Kwanza hivi majuzi ni kwamba imerejea kwenye msururu wa raga wa dunia. Nafasi ya pili ni kwamba imefuzu mashindano ya Olimpiki. Sasa wamekuwa wakifanya mazoezi katika uga wa Kasarani. Wamesalia na siku chache tu kuelekea katika taifa la Ufaransa, haswa mjini Miramas, kusini mwa taifa la Ufaransa, kwa mashindano, kwa maandalizi, kuanza mazoezi kidogo kabla ya kuelekea mjini Paris kwa mashindano yenyewe. Timu hii chini ya uongozi wa kocha Wambua anasema kwamba wako tayari kabisa kupeperusha bendera ya taifa. Vile vile kabla ya kupeperusha bendera ya taifa, vile vile wana nafasi, manake kikosi chao ni kichanga sana, na nafasi kabisa ya kunoa makali yao kwa wakati unaofaa kuisaidia taifa angalau kwa mara ya kwanza katika historia timu ya taifa ya Shujaa itarejea nyumbani na medali. Hebu wasikilize wachezaji na makocha wao.
Focus is purely on Olympics. We don't want to think about the future that much. But that being said, we know the circuit is around the corner. So Olympics will be a good test for us. We're going to meet most probably, if not all, three-quarters of the teams are going to meet in the circuit. So for us, it's a good test for us to see where we are and what we can improve on and what we can continue working on. Quite good to us because we met some teams which are very unpredictable. So they helped us in terms of how we adapt to certain teams in games. So for me, I can say it was very good and very important for us in preparations for the Olympic Games. Now that the Olympic Games are here, I think it's just for us to trust our systems and go through our usual process, a game at a time, a game like a final, and see where this journey takes us.
The Paris 2024 Olympics is very special to me, especially having missed the 2020 Tokyo Olympics. I think the last few weeks of camp after the team naming was tough for me, knowing very well you're not going to participate, and you've worked very hard for the coach not to name you, but you know at the end of the day, it's not about you, it's about the team. So I took it to heart, worked very hard and prepared for this coming work, this current one that is Paris 2024. Our main target is, first of all, reach the quarterfinals, and then from there, it has to be going for a medal. And I think with the kind of training session we've had in camp and the kind of squad we have, we know that is very, very capable. We are very capable of achieving that goal as long as we put our head together and work towards it. Yep.
Most definitely, a podium finish is one thing that we are all looking forward. We've been to the Olympics, I think, with the Rugby Sevens for the last 3 Olympics, and we've been building on. So I wouldn't be shocked if we get a podium finish at this time round. I think avoiding that relegation then kept dreams alive for the rest of the boys, even for them to join and just have the hunger to even play and see the team back to the series. That's what makes Paris so special to me, first of all, as a player in the team.
Haya basi, tunasubiri kuona timu hii itafanyaje, manake baadhi ya wachezaji hawakuwepo kwenye mashindano ya Olimpiki mwaka 2020, mwaka 2024 wapo tayari. Baadhi ya vijana wadogo hawakujumuishwa mwaka 2020, mwaka 2024 wamejumuishwa, wakiwemo kina vijana wadogo kama vile Wekesa, Tony Mondi, wapo na nafasi kubwa sana kushinda au hata kuleta medali nyumbani, manake ni vijana.